Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, kama nilivyokuambia bwana, sikiza bonga Sadi TV, Cheche Brown on the mic. Bwana, niko moja kwa moja paka kwa Spade. Mtu mbadi hapa katulia, ana vitu fulani hivi ambavyo anavifanya, au sio bwana? Tunajua kazi zake, always anakuwa anarusha madude, anategeza magoma ambayo anatoka hits. So tukaona kwamba leo bwana tunafanya nini bwana tusipokuletea hizi exclusive stories kuhusu Spade Beat bwana, tutakuja kupiga naye story. No scandal doubt, lakini leo tutakupiga naye story. E bana, twenzetu paka hivi nikiongea sana utasema mbona Cheche unapenda sana kuongea, au sio bwana? Baada ya Spade mambo ni aje bwana?
Da, fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Baada ya muda mrefu kupita leo tumekutana mwana.
Da, ni kweli unajua.
Wewe umejisikiaje tena?
Mimi nimejisikia vizuri kutokana tumekutana watu ambao kwa muda mrefu sana umepita toka mwaka jana tujaonana.
Kweli. Mara mwisho kukutana na Spade ilikuwa bondeni kule, sasa hivi nimekukuta juu hapa. Frampeni gani imetumika mwanangu mpaka tunatoka kule tunakuja huku?
Unajua ni kutafuta tu utulivu. Unajua kule chini kule utulivu ulikuwa ni mdogo sana. Na unajua kazi zetu sisi inahitaji utulivu. Kwa hiyo ndio maana niamua zangu nipande zangu kwa juu huku nijichimbie.
Sawa, vitu vitatu Spade akiamka ni lazima avifanye. Kitu gani, kitu gani, kitu gani tena?
Kitu cha kwanza kabla ya yote lazima nipige mswaki, ninawe uso, nipige zangu chai. Cha tatu ninge zangu jobu.
Au sio?
Hamnaga masuala ya kuzurura kwenda wapi, hamnaga.
Spade akishakanyaga eneo la kazini kwake niseme, studio hapa pap, kitu cha kwanza kugusa kila siku waga ni kitu gani?
Kitu cha kwanza ni project niliyoifanya night. Yaani project ya mwisho kufanya lazima asubuhi nifungue nisikilize. Yeah.
Labda kuna skendo nyingi mtaani wanasema kwamba Spade the king of amapiano kwa sasa hivi kwa level ya hapa camp. Kwa upande wako wewe, ili swala unalichukuliaje na unaweza kaliongelea vipi?
Cha kwanza mnaga saundi ngumu kama mapiano. Sijui unaelewa. Kutokana inahitaji kichwa kiwe kichwa kikubwa ambacho kinafikiria mbali.
Creative.
Kiukweli hizo comment ni kweli, yani mimi sijaona mshindani wa mapiano hapa kwetu hamna.
Ila kwenye zingine zingine midundiko R&B.
Zingine midundo mingine sawa tunaweza tukafanya, lakini sidhani kuwa unaweza kufanya zaidi yangu.
Kwa hakuna mtu ambaye mnaweza mkasema kwamba eti huyu na au tumcompare na Spade. Kwa upande wako unasema kwamba ni uwezi kulinganishwa na mtu yote kwenye issue za mapiano.
Ni ngumu sana kunilinganisha kutokana mimi kila kitu changu nakifanya natumia akili kubwa. Unaelewa? Mimi target yangu mimi ni uwaga level zangu za nyimbo nafanya level za juu. Kwa wao wanafanya level hapo. Kwa hiyo hatuwezi tukalingana. Inakuwa ni kuvunjiana heshima.
Spade kama Spade tunavyomfahamu sisi, ana kazi yoyote na msanii yoyote wa nje?
Hazipo.
Umewahi kufanya na msanii gani?
Mimi sana sana kwa bongo nakumbuka toka muda sana nilifanya nyimbo sana na wasanii ambao walikuwa na majina, lakini tulikuwa tunafanya chini ya studio nyingine. Maana mimi niliwahi kwenda kufanya kazi Dar.
Kwa jingo lako lilikuwa lionekana humo ndani?
Lilikuwa lionekane.
Goma ambalo umeligusa wewe, japokuwa hata jingo lako nini hatukutani nalo kule, ilikuwa ni nani?
Hiyo kutaja inakuwa ni mbaya. Sijui unaweza ukaleta feelings ambazo ziko tofauti.
Kidogo
Kwa hiyo ila ni hivyo. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho niliamua ilimbadi kuwafikia wasanii wakubwa kwa ukubwa wangu mimi kwa sasa hivi, ilimbadi niwafikie na tufanye kazi, waseme nafanya kazi na mtu fulani. Inatakiwa kwanza nianze na wasanii wa chini ili mbadi zile sound wanavyozisikia nahisi watazidi kuzipenda, lazima wanakuja kuliko ile kwenda moja kwa moja.
Kweli.
Kuna muda project zinahama sana. Naweza nikafanya nyimbo ya msanii mkubwa kama tulivyokuwa tunafanya, natengeneza beat inakamilika na mrekodi, mixing anafanya mwanangu, hiyo tunaona kama bado kuna kitu bado kina miss. Wanachukua data wanahamisha studio nyingine, ikifanyika kule zile sign zote wanatoa, unaelewa?
Kweli.
Kwa hiyo unaikuta inakuwa itupeleke sehemu yote. Ndio maana nikaamua kidogo kwa sasa hivi tunaanza chini tunapanda, lakini nina nyimbo sana wasanii wa chini wa chini wana majina,
Japokuwa hajatoboa sana
japokuwa hawajatoboa sana, lakini na kazi zao zipo, wananitumiaga sana kwa kuwa wananikubali.
majina. Ndoto yako kubwa kwenye nchi nzima, producer, sound engineering, mastering, jamaa anagusa sana. Ndoto yako kubwa kufanya na msanii gani hapa Bongo au Tanzania?
Mimi msanii yoyote ndugu yangu, yani
Watu wakubwa sasa, msanii mkubwa nani?
Si ndio nakwambia wakubwa, wasanii wakubwa ni wengi, ila tu wana matabaka kidogo.
Sasa mkubwa sasa
Kuna level. Siwezi nikasema labda huyu na huyu, lakini wote. Unajua pale unapofanya na msanii yote, hata kama ni mkubwa, sio mkubwa sana, anakupa, anakupush. Anakufanya unakuwa na hatua fulani ambayo ni ya juu. Kwa hiyo mimi msanii yote ambaye ana jina kali, ana jina kubwa, tukisema tufanye kitu na tukaua sana. Na imani anaweza kanifikisha sehemu moja hivi. Yeah.
Kutokana na hits ambazo tayari umezifanya, kwa sababu tukiangalia wingi wa nyimbo zetu ambazo zimekuwa hit song hapa mtaani kwetu bwana Spade umekuwa ukizigusa we. Kuna siri gani hapa kati ba mdogo?
Kutokana mimi mziki mzuri naujua. Yaani mziki unaotaka kufikia watu, mimi najua. Mimi sidhani kama hapa kwangu nikifanya nyimbo 10, yaani tuseme labda eti 2 ndo zitakuwa hit, no. Yaani 8. Unaelewa?
Mbili zinakuwa normal tu.
Yaani 2 hizo zinakuwa normal. Zinaweza zikasikika watu wanasema nyimbo kali, lakini msanii ni vile tu, msanii bado angali wa chini. Lakini kwenye nyimbo zote nikifanya nyimbo 10 zote zinaweza zikaenda na zikawa hit zote.
Issue gani inakuwa inafanyika?
Au ubunifu. Unajua hakuna kitu kikubwa kama ubunifu kwenye kazi. Ubunifu ndio unafanya kazi iwe kubwa. Mimi naweza nikatengeneza nyimbo yako kwenye ubunifu wa hali ya juu. Kile kitu watu watakipenda kutokana kinaenda kwenye masikio ya watu. Na hit ni nyimbo inayoingia watu vizuri. Watu wakikoshwa nayo watasema nyimbo ni kali, watu wataipenda, watafanyia challenge, watu wataview na nyimbo inaenda. Unaona? Lakini ukifanya nyimbo sound mbovu, mtu atasikiliza na anasema hamna nyimbo hapa. Sijui unaelewa hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana nyimbo zangu muda mwingi nyimbo zangu huwaga ni kubwa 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 kwa hapa kwetu.
Hivi Spade, kuna namna watu wanakuambia kwamba kuna mtu anaweza akawa na kipaji lakini kwenye mfumo wa kuimba inabidi aelekezwe, na kuna mtu hana kipaji lakini kaelekezwa sana kwenye masuala ya kuimba anaonekana kama ana kipaji. Waga unawafahamu vipi watu wa design hizo mbili?
Hiyo kwenye mziki ipo, cha kwanza ipo. Kuna mtu anaweza kuwa labda kuna mtu ajui, lakini unapomwelekeza wewe anafanya kile unachomuelekeza. Unaelewa? Mtu anaweza kuwa ajui. Unamwambia hapa, anaweza kaa imba anatoka toka, lakini ukimwelekeza bwana hapa pita hivi, na anapita vile vile. Sasa kuna watu wengine ambao yeye ajui na ajui hata kile unachomuelekeza, kile ambacho wewe unachomwambia wewe. Yeye akijua. Watu kama hao, mimi ndugu yangu, mimi hao watu waga sifanyagi nao kazi.
Kuna kipindi nimekutana nao kwenye status yako kipindi fulani, sema wasanii kama hawa mwanangu siwezi kuishi nao.
Kama hamna. Yaani siwezi kuishi nao.
Msanii mwenye sifa zipi hapa mtaani hapa akanyagi akae hata dakika 5 hapa?
Mimi wa sifa hizo, msanii ambaye haelewi anachokifanya. Unajua kipaji licha kipaji kinatakiwa kikuzwe na kitengenezwe. Lakini inatakiwa mtu mwenyewe uwe nacho. Sio kuja kujaribu. Kuna watu ambao wanakujaga kwa ajili ya kujaribu. Mimi kuna ndio maana hata sasa hivi mfumo wangu mpya, msanii anapokuja, tunajua hapa kwetu wasanii ni wachache sana wanaofanya vizuri. Kwa nikiwa labda msanii ni mpya simjui, cha kwanza lazima nimsikilize. Wewe anataka nije tufanye kazi. Aha, tufanye kazi gani? Ni kazi hii hii hii. Ah, okay. Kwani unaendaje? Kabla ya yote yani. Kwani unapitaje? Ah, ndugu yangu, sasa hapo kweli hii ni nyimbo, tunapata nyimbo au vipi?
Kelele.
Wewe akajipange. Hamna.
Umewahi kuwafanyia tu hivyo?
Ya kweli inatokea.
Kama wangapi hapa mtaani?
Inatokea yani wengi. Wengi sana.
Wewe ukifanya hivyo comment kwa watu unakutana nazo ni za aina gani?
Unajua unaweza kufanya kitu kizuri kwa niaba ya mtu lakini akachukia. Unajua kuna wale watu ambao uwaga wanajiamini sana. Hata kama hajui, lakini ndani yake yeye anajiamini, anasema mimi najua.
Najua hii.
Sasa unapompa comment kama unamwambia we bado mwanangu kajipange. Yaani anakuchukulia wewe ni mtu fulani ambaye yani uelewi, wewe umechanganikiwa, yani umemdharau, umefanya nini. Lakini kwa mtu yote ambaye anajitambua, anayotambua mziki, anajua kabisa mimi kiwango changu ni cha chini, anajijua kabisa mimi kiwango changu cha chini. Unapomwambia nijipange, kweli mwanangu, najipangaje? Atashukuru kwa hilo. Sasa hebu jaribu kuangalia namna gani ya kunisaidia. Maana mimi sidhani kama mimi naweza. Kwa tuangalie siku yote ambayo labda utanisaidia kwenye hili na hili. Ah, sawa. Mimi na watu wangu hapa wengi na vijana wakose hata watano ambao waga Wapo hapa wanaweza nikiona labda session inakuwa ni ngumu, nawapigia simu ya njooni studio, kuna jambo ambalo tunatakiwa tusaidiane hapa. Wanakuja wanamsaidia msanii kubadili baadhi ya idea, melody, nini na nini, anapata kitu kikubwa.
Okay, kwa Spade issue nzima za producer zilikuwa inspired na nini sana?
Na muziki. Kiukweli
Before unapiga mziki.
before mimi nilikuwa napenda sana muziki, sijui unaelewa. Nilipenda sana muziki afu maokoto kipengele.
Kipengele.
Unajua kwa kipindi kile kupata mtu ambaye anaweza akakusikiliza, kulikuwa masuala hamna masuala, watu walikuwa wanafanya muziki sio kwa niaba ya kutoka, bali ni kwa niaba tu ya kipaji, ni haimbe basi. Kwa sasa hivi ndo kuna kitu ambacho mtu anaweza kaenda studio ana hela lakini akawa na kipaji, producer akaangalia namna gani ya kufanya ili mradi yule jamaa atoe nyimbo.
Jirani pale ajue.
Lakini kwa muda hapa ilikuwa una hela, hamna matukio yoyote unayotakiwa kufanya studio, yani unaondolewa. Sijui unaelewa? Sasa kwa kipindi kile hela hamna. Yaani unajikuta wewe ndani mfukoni mwako una shilingi 10,000.
Ndio.
Sasa hiyo 10,000 yenyewe umeiweka ni emergency. Yeye ikatokea jambo fulani nikashindwa hii hapa, lakini mfukoni unakuwa hauna mia yoyote mbovu.
Napiga hivi.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo kwa kipindi kile tukaanza, nilikuwa na mwanangu fulani walikuwa wanamuita Zedi.
Sasa sound yule.
Hamna, sio Zedi Sound, alikuwa ni jamaa mwingine hivi. Unaona? Mshikaji akaniambia, mwanangu sasa tunafanyeje? Yeye kidogo kwenye kiwango cha uimbaji alikuwa juu yangu. Kwa hiyo yeye kuna vitu vingi alikuwa ananielekeza sana. Akaniambia sasa hapa unaonaje mzee turekodi kwenye simu? Turekodi kwenye simu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.